Hallelujah. Praise the Lord. Somebody say revival.
Revival.
Somebody say revival time.
Revival time.
Basi nachukua nafasi hii kuwakaribisheni wale wote unaotazama ukiwa pale katika mitandao, television, YouTube, Facebook ama wherever you are. Majina yetu tunaitwa Neno Family. Tuko hapa kwa mkesha wa leo na tuko katika mkesha katikati ya revival moto sana iliyoanza siku ya Wednesday na Thursday, leo ikiwa Friday, alafu pia kesho tutakuwa na hiyo revival kuanzia 5:30 hapa kanisani. Alafu kisha Sunday nimekaribisha watu wote kwa sababu kitu kinaitwa double anointing. Double ni kwa sababu tuko na mtumishi wa Mungu ambaye tutakuwa tuna share pamoja na yeye, ambaye tumekuwa pamoja na yeye as the chief guest. Na he is not very new in this Kenya. He's one of us, and even here in Mombasa, but tumepata nafasi, tumetunukiwa nafasi kumpata akaja mahali hapa. Tumekuwa naye hapa since we started the revival. Ningetaka tu nimpatie nafasi asalimie watu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina kama vile Bishop amenitanguliza ni Meshack Kiilu. Mimi napenda Mombasa, mimi nawapenda. Mimi niko nyumbani kabisa. Amen. Na nafurahia sana kuwaona katika mkesha wa siku ya leo, na bila shaka ninajua kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Na hii madhabahu naona tumefika siku ya leo sio madhabahu ya kawaida. Kuna kitu kimeandaliwa kwa ajili yako, na kaa tayari kwa sababu mbingu zako zinaenda kufunguka na mkono wa Bwana utaonekana juu ya maisha yako.
Exactly.
Amen.
Thank you very much.
Asante.
Now, tutaenda moja kwa moja kwa sababu najua utapata nafasi pale ya kuongea na kuombea watu, na niliona ni vyema tuwe na hii show whereby I am your host and I thank God for that.
Yes, Bishop. Yes, Bishop. Amen.
Praise the Lord Jesus.
I'm humbled too.
Nimekukaribisha.
Asante.
So ningetaka kabla tuende kwa maswali ambayo niko nayo na najua uko na hiyo majibu, because I know you as a man of God. Mungu amekutumia na hekima nyingi, amekupatia uwezo mpaka kuandika vitabu, amekupatia uwezo wa kuhubiri hapa na kule, na kuna maswali mengi ambayo umejibu kwa watu.
Yes.
Na lakini kabla ya hiyo wanaotazama this man of God, hatujaanza leo na yeye, tulianza miaka mingi tukiwa vijana, hatujaoa,
Kweli. Yes.
ingawa mimi nilifanya harusi mbele yako, alafu ukafuatilia na tulifanyia harusi yetu pale kwa Komanda
Fuatilia. Neno Evangelism Center Nairobi.
Nairobi. Mimi nilifanya yangu 2005,
Yangu nilifanya tu 2013.
2013. Niko mbele. Niko mbele, mimi niko na watoto watatu.
Pia mimi niko na watatu.
Basi tuachane na hiyo mambo for now. This man of God ako na kanisa moja iko pale Mtito wa Ndei
Mtito Andei Kathekani.
Kathekani. Juzi mtumishi wa Mungu alikuja hapo akakuletea crusade Apostle Ng'ang'a, na nilikuja
Yes. Yes. Yeye ulikuja, tulifurahia sana.
na hao watu wanapenda Mungu sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Asante kwa sababu ya kuhosti baba yetu.
Amen.
Na leo tutaongea mambo ambayo inahusu revival ambayo tuko nayo.
Yes.
Nimekuwa nikiongea mambo ya stars, nikatangulia na mambo ya covenants.
Ndio. Yes.
Na nikiongea mambo ya star, mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kiilu, najua umeandika vitabu nyingi sana na umezunguka kila mahali ukielezea hizi vitu.
Yes. Yes.
Na what is a star kulingana na kanisa?
Star kulingana vile umeniuliza, star ni kitu actually cha kiroho mtu huzaliwa nacho. Na unapozaliwa Mungu anakuanga anajua kazi zile ameandalia mtu. Na kwa hivyo Mungu hakujangi kushughulikia mtu wakati amezaliwa, wakati amekuwa mkubwa. Unapozaliwa Mungu anakuwekanga hapa duniani na nyota ya kukusaidia kwa ajili ya zile shughuli Mungu amekupatia. Kila mtu ako na assignment.
Kila mtu ako na yake.
Kila mtu ako na yake, sababu kuna assignment hapa duniani lazima kila mtu akamilishe.
Kamilishe.
Hakuna mtu amekuja hapa duniani ku waste time. Mungu amepatia kila mtu kitu cha kufanya. Na alipozaliwa huyo mtu anazaliwa na nyota zake za kumsaidia kung'aa kwa hiyo jambo ambao Mungu amemwandalia.
Unajua kuna watu wanafikiria maybe ni zile nyota ziko huku juu ama
Sio zile ziko huko juu. Ni uwezo fulani wa kiroho. Ni nguvu fulani za kiroho ambao zinakuwezesha kwenda kufanya ile jambo Mungu amekuandalia kwa urahisi. Na hiyo nyota ndio inakusaidia, na tunakunotice wakati nyota yako inang'aa, ndio tunaanza kukutambua, tunaanza kufeel ya kwamba you are existing among us, tunaanza kuona mchango wako kwa dunia.
ehe. Na kuna siku mtumishi wa Mungu alisema nyota hata wakati wa giza, yeye haijali giza, itang'aa tu.
Yes.
Kwa hivyo mtu kama ako na nyota hata wakati kuna giza bado ana shine tu.
Kwanza wakati kuna giza ndio atang'aa zaidi. Na unajua giza katika maisha ya mwanadamu ni wakati kuna matatizo.
Ehe.
Tunaitanga tribulation time.
Wengine wanalia, wewe unacheka.
Wewe wale wengine wakati wanasumbuka na kuhangaika na maisha ya dunia hii, hapo hapo ndio tutaweza kukunotice. Maana it will make you to outstand.
Kuna kitu umesema ati kila mtu alizaliwa nayo, ni maisha ambayo Mungu alikupatia. Na unajua kuna mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Esau.
Yes.
Na alinyang'anywa birthright na ndugu yake.
Yes.
Can we say that ni nyota ilihama ikaenda kwa huyo ndugu yake?
Exactly. Ni nyota ilihama ikaenda kusaidia ndugu yake.
Na ndio akashaini huko kwa Laban.
Ndio akashaini kwa Labani, akashaini kila mahali. Jacob ameshaini kila mahali, mahali anaenda.
Hata leo hii anashaini si kule kunaitwa Israel, na ndiye huyo Yakobo ndiye Israeli.
Kunaitwa Israel, ni yeye tu. Yes. Yes, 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 yes.
Hey, tunashukuru Mungu. Now tumesema kila mtu ako na nyota yake. Na sana sana wahubiri hatusemi mambo ya nyota sana juu ilisemagwa kwa waganga, na kuna vibao huko karibu kila kijiji ya stima iko na kibao imeandikwa namba ya simu ya Dr. Somebody, atakulegeshea nyota na atakuangalia na kioo na atakupatia dawa ya msichana mwanaume.
Yes. Nyota.
Mambo mengi sana, mambo mengi.
Yes.
Sasa wahubiri hawajakuwa na hiyo tendency ya kuongea mambo ya nyota sana.
Yes.
Juu kule zinaongewa, sasa ukiongea unaonekana kama ni mganga. So is it okay for a man of God to preach about stars of somebody?
Hiyo ni swali nzuri sana Bishop umeuliza, kwa sababu
Yeah.
zile vitu nyingi unaona kule kwa dunia hazikuwa za huko, zilikuwa za huku. Vitu mingi sana unaziona katika ulimwengu ule mwingine, in actual sense ni za huku. Shetani hana kitu yake. Shetani hajaumba kitu.
Oh, ndio ni mwizi.
He is not a creator, he is just a thief. He came to steal, to kill and destroy.
Si ashikwe apelekwe kwa gereza.
Kwa hivyo dunia ile ingine vitu nyingi zao actually wanasoma kutoka kwa Mungu wetu.
Ehe.
Nyota, ibada, kuabudu, kukalisha hizo vitu, na wao wanatumia kwa sababu ni principle.
Yeah.
Unajua principle ni principle.
Ehe.
Ni kama ile mlango inaweza ingia mwanamke, inaweza ingia mwanaume, hata ng'ombe inaweza ingia, hata mbuzi inaweza ingia, hata ngamia inaweza ikaingia.
Hata gamia inaweza ikaingia.
So kwa sababu ni principle, wana discover that is a principle.
Ehe.
Ya kwamba hizi vitu ni vya kweli na kuna vile ambao unastahili kuwa nazo.
Yeah.
So wao kwa sababu pande ile ingine wako na hekima ya haraka haraka, wanaingia haraka haraka. Kwa hivyo wahubiri wengi wanashindwa ku na sometimes Bishop ni lack of revelation, ufunuo.
Ehe. Ufunuo. Ehe.
Na nashukuru Mungu kwa sababu ya ile ufunuo Mungu amekupatia ya kufungua nyota.
Yeah. Ehe.
Yes.
Kuna mahali hapo unasema nisome Mathayo 2 mstari wa kwanza na pili.
Yes.
Yesu, Matthew 2:2, Matthew 2:1 and 2. Yesu alizaliwa mjini Bethlehem mkoani wa Yudea wakati Herode alikuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, punde tu wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu
Yeah.
Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake iliyopotea mashariki, tukaja kuabudu.
Yes.
Iliyotokea mashariki tukaja kuiabudu.
Iliyotokea mashariki.
Mfalme Herode akasikia hayo akafadhaika. Sasa amesikia kuna nyota, sasa anaanza mastress. Yeye pamoja na wakazi wote wa Jerusalem wakafadhaika. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, wakawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehem mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. So kwanza tufikishe hapo.
Yes.
Sasa kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Ati nyota ya Yesu, nyota ya Yesu ikaonekana na wale majamaa na wametoka east very far.
Yes. Toka east very far.
Na hapo chini imesema walipoona nyota wakatafuta goldi, wakatafuta manukato, wakafuata nyota, na hawaoni Yesu, hawaoni Maria.
Hawaoni Yesu.
Ati wakaifuata mpaka pale ilienda ikatua, wakaangalia hapo chini, wakakuta ni Yesu, wakaweka vitu zote hapo.
Yes. Kaona. Yes.
Nikasikia siku nyingine ukisema ati nyota ndio inafanyaga vitu za mtu zikuje kwake.
Yes.
So it is true.
It is very, very true. Na unaona Bishop, hawa watu the Magi, the wise men from East, unaona hata kabla hawajafika kwa Yesu hawakuwa wanajua Yesu, hawajui Mary na hawajui Yusufu, lakini wanajua nyota. Na ile nyota walipoiona inavuta mali ya Yesu, ina attract vitu vya Yesu.
Yeah.
Na wale watu by divine connection wanaenda mpaka mahali kuna Yesu na wanamwabudu na wanatoa ile mali, zile vitu pale kwa kumwabudu kwa sababu ya nyota.
Kwa sababu ya nyota hiyo.
Kwa hivyo unaona Yesu anazaliwa akiwa na umri wa siku moja, ni mtajiri, ni milionea, maana nyota yake imefuta baraka, imefuta mali, imefuta utajiri.
Oh, ndio kuna watu wamezaliwa alafu wamama wa kijiji hapo wanakuja na shangwe na vigelegele na mayai na mikate. Na wengine wanazaliwa watu wanakosa kukuja.
Yes.
Hiyo kitu ninafikiria sana.
Yes.
Na hapo tukisoma tumeona kuna watu hawapendi kuona mtu akiwa na nyota.
Yes.
Na kuna yule umesema alinyang'anya Esau nyota yake. Kwa hivyo nyota ikienda hata ukiwa katoto kadogo, vitu hazitakuja.
Nyota ikienda ukiwa mtoto mdogo, confusion inaanzanga kutoka pale.
Ni kweli, kwa sababu wale majasusi nyota ilipotea wakachanganyikiwa.
Wakachanganyikiwa. Na unaona ulimwengu wa kiroho, watu ambao hawamjui Mungu, kwa sababu hao watu majasusi hawa, the Magi, in short they are magicians. Ulimwengu wa kiroho haufichiki, si kama hapa ambao hatuoni 1 kilometer tukiwa hapa panakaa namna gani. Ulimwengu wa kiroho ni wazi, hakuna ukuta na hakuna distance.
Hakuna ukuta.
Mtu akiwa Amerika anaweza akakuona akiwa hapa, as long as amefunguliwa kuona roho. So Magi kutoka Middle East wakiwa mbali sana waliona nyota ya Yesu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba nyota ya mtu inaweza onekana na watu ambao sio wa Mungu. Na maybe pia nyota ya mtu inaweza onekana na watu wa Mungu wakusaidie, na pia watu wa shetani wanaweza ona watumike kama maanjedi wa shetani waipore.
Pole.
Yes.
Sasa tumeingia kwa mambo mengine. Sasa vile umesema hapo, unajua wewe kuna kanisa pale Mtito Andei, na unahubiri Nairobi na kwingineko.
Yes.
Na naonaga kwa Facebook saa ingine umechukua kibiriti unachoma mahirisi sana. Hata niliambia hawa watu utakuja na kibiriti. Sio uko nayo? Ndio hii.
Iko tu karibu.
Tutachoma. So, hebu tuambie, ni kweli waganga wako?
Waganga wako kabisa na wachawi.
Na wako wa kweli ama ni makoni man?
Kuna waganga wa ukweli wa kuzaliwa, kuna waganga maconmen, kuna wachawi, kuna walozi na kuna washirikina.
Fiki
Na kuna wale ambao wanaangua mizimu. Wale ndio tunawaita wanaweza ongea na maroho ya wafu. Hizo ni department kadhaa zote. Kuna waganga, kuna wachawi, kuna walozi, kuna washirikina na kuna wale wanaanguza mizimu, wale wanaongea na mizimu. Na katikati yao wote yule mbaya kabisa hata si mganga, hata si mchawi. Mtu yule mbaya katika hiyo kikundi chote ni mshirikina.
Mshirikina.
Mshirikina ni mtu ambaye ni mshirika wa mganga. Inatokana na mshirika.
Oh. Oh, mshirika wa huko.
Mshirika wa huko. Sasa huyo mshirikina, unajua mganga anakuangi anaweza kuwa ajui mtu fulani, ajui kwa huyu, ajui biashara ya ule.
Okay. Ehe.
Sasa mganga analeteangwa information na mtu anaitwa mshirikina. Unaona sasa? Mshirikina na mshirikina anaweza kuwa tu ni Mkristo, ni mtu ambaye anaendanga kusaidiwa kwa mganga. Huyo ndio anaulizwa habari za wale watu.
Ehe.
Sasa wakati mshirikina anaenda kwa mganga, na for example mshirikina alikuwa anataka biashara yake inuke. Anaulizwa nani unaonanga katika hapo kwenu ana biashara ako na anasema so and so ako na biashara inaendelea. Mganga anajua nyota iko wapi? Iko hapo. Anaambiwa enda utafute kitu cha huyo mtu uniletee na ulete na ibada.
Ehe. Asi.
Sasa mshirikina, mganga ni mtu anafanya kupewa outsource, kama vile tunaweza kuleta mtu hapa atupagie rangi na aende.
Eh.
Sasa mshirikina ndio hatari, maana mshirikina ndio ameenda akachukua nyota, kitu ambacho kinaweza fanya access ya nyota ya mtu.
Aha.
Sasa nyota ya mtu huyu, mtu anakuja anasema huyu mama ana biashara kubwa, mimi nimefungua karibu na yeye, mimi sina kitu, kwa hivyo mimi sina nyota ya biashara. Sasa mganga anafanya ukarabati wake kwa sababu wana hekima ya rohoni. Wanahamisha ile nyota ya yule mama, wanapatia huyu. Yule pande ile ingine anaanza kufilisika. Na huyu ile nyota inaanza kumsaidia. Kuna watu wanasaidiwa na nyota za watu.
Kwa hivyo, for example, nyota yangu ikikuja kwako, sasa utakuwa na nyota mbili na mimi nitakuwa sina.
Yes, Bishop. Yes. Yes.
So vitu zangu zitakuwa zinapitia kwa anga yako.
Vitu vyako sasa laini imebadilika.
Ama ndio watu matajiri wanafilisikaga within month. Mtu amepoteza magari, mashamba, mavitu ameuza zote.
Yes. Ana makesi, anapoteza mashamba, kila kitu ya.
Alafu pande ile ingine naye mwingine anainuka chap chap.
Anapanda. Ni nyota hiyo.
Ah. Unawezaje ukajua nyota yako imeenda?
Number one, wakati hauna uwezo wa kukalisha kile kitu ulikuwa nacho.
Eh.
Kama vile umesema, unaweza kuwa ulikuwa na gari, unafika mahali unashindwa kuimaintain, unashindwa kufika mahali unaiuza. Unaweza kuwa ulikuwa na kaploti mahali, ulikuwa unaanza kujenga, unashikwa na kitu, unajua itakujenga kama matatizo, hutajua kama ni nyota imeenda.
Eh.
Inakuja ni matatizo, sijui magonjwa ya hapa ya hapa. At the end of it unashindwa kumaintain zile vitu ambazo Mungu alikupatia. Number two, unakosa msaada wa watu. Kwa sababu ile nyota inapomulika, for example, huko kwetu, unajua huko kwetu ni mashambani. Sasa wakati unawakisha taa, kuna wadudu huwa wanakuja kwa taa. Kuna vitu vinaweza kuja kwa taa. Hata kama umewakisha taa na kuna giza, utaona watu wanasongea songea kwa taa.
Eh.
So nyota wakati inaenda unakosa watu wa kukusaidia.
Mm.
Because you are in total darkness, we cannot see you, we cannot locate you, we cannot know whether you need our, hatujui kama unahitaji msaada wetu, maana mahali ulipo katika ulimwengu wa kiroho umezingirwa na giza.
Mm.
Number 3, unakuanga mtu amechanganyikiwa.
Eh.
Unaweza kutaka kufanya hii, unaweza kutaka kufanya ile, unaweza kutaka kufanya hii, kabla hiyo haijashika unaanza hii, na mambo kama ya aina hiyo.
Okay. Hapo umeongea mambo ya mganga ambaye amekutanwa naye na mtu anaitwa mshirika.
Mshirikina,
Mshirika wa huko wake anaitwa mshirikina.
Mshirika wa hiyo ya hiyo. Mshirikina, mshirika wake.
Mganga anaweza kafanya kitu afunge mtu bila ibada.
Mganga hawezi kufanya kitu bila ibada. Vitu vya rohoni na vitu vya mwilini zina sheria moja zinatumia.
Mm.
Iwe ni kwa Wakristo, iwe ni kwa waganga, iwe ni wapi, kuna sheria zinatumia. Na sheria ile zinatumia inaitangwa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo una license kitu cha rohoni kufanya kazi katika mwili, ama una license kitu cha mwili kufanya kazi rohoni.
Ehe.
Hapo ndipo authority inatokanga, hapo ndio inapewa license. Ndio tunakujanga kama sisi kwa madhabahu hapa, maybe mtu alikuwa na dedicate kitu ama alikuwa na sadaka fulani, analeta hapa. Akileta hapa inafanya kazi rohoni. Sasa pia mtu akitaka kuteremsha Anaendanga tu kwa madhabahu. So mganga anatumia principle ya madhabahu. Kwa hivyo for example, kwa sababu nyota ni vitu vya kirohoni, si kitu ambao unaweza kukiona, si kama zile nyota ziko kule. So mganga anatumia ibada, anajua kuwasiliana na roho na anajua kutumia madhabahu. Na ikimaliza kutumiwa kwa madhabahu, hiyo roho ina, kwa sababu imekuwa licensed.
Kuna wakati nilikuwa nahubiri, naona unanikumbusha hapo, nilielezea watu shetani alikuwa anakaa mbinguni na hakuna kitu ajui mbinguni, na anajua ibada vile zinafanywa.
Yes. Yes.
Na alipotoka huko akafukuzwa,
Uh-huh.
alitoka na ile maarifa aliokota huko, na ndiposa anafanya vitu zote ambazo zinafanyangwa huko, lakini anazifanya actually chochote kinafanyangwa kwa Mungu.
Mm. Yes, yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Hata kule
Exactly.
kuna nyimbo zinaibagwa huko, kuna sadaka zinatolewa huko madhabahu.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa na kuna worshipers, kuna devil worshipers wanaabudu,
Hata kuna maombi
kuna maombi inaombagwa, hata kuna spiritual father wao.
huko kwa shetani, maombi sana hata wako na prophecy, demonic prophecies.
Eh?
Demonic prophecy, wana prophesy against.
Aje
Sasa for example, kama mtu alikuwa anaendelea kule kwao, wanatoa unabii ya kwamba hutaendelea. Ezekiel 11 Ezekiel 11 verse 1 kuteremka.
amefuga eh? Yeah.
Ezekieli akaonyeshwa watu 25 ambao wao ndio wanatunga uovu katika hiyo mji.
Ehe.
Wanasema mji haistahili kujengwa.
Ehe.
So wanakuanga huko wanatabiri. Hizo ndizo tunaziita laana.
Ah. Ehe.
Ndizo hizo sasa. Laana ni nini? Laana ni opposite ya baraka. Maana wao hawaruhusiwi kunena baraka. So wanaomba wakilaani, wakiona biashara ya mtu wanazunguka hapo wakilaani. Sasa kama kule mashambani tumetoka, wachawi wanazunguka, na si mashambani, hata huku mjini. Wachawi wanaanza kuja wanazunguka kwa nyumba yako.
Ehe.
Wanaomba maombi yao ya laana.
Hao na ndio tukaelezea watu kwamba wakati shetani anafanya vitu kule, waganga wanafanya vitu zao huko, wanafanyaka kama vile mapastors wanafanya kule, but tofauti ni kwamba wale wanainua shetani, si tunainua Yesu.
Mm. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
Watafanya ibada wakiinua shetani, tunafanya ibada tukiinua Yesu Kristo.
Mm. Yes, yes, yes.
All right.
Mm.
Now kuna swali lingine nataka nikuulize mtumishi wa Mungu.
Yes, Bishop.
Hii swali iko na watu wengi. Mtu akinyang'anywa nyota yake inaweza karudi, anaweza karegeshewa.
Mtu, hiyo ni swali nzuri sana Bishop umeuliza, na najua watu wengi wanauliza hiyo maswali.
Yaani mtu alikuwa na magari, mashamba, alikuwa manager, alikuwa anajulikana sana.
Ehe. Mm. Mm, mm.
Sasa tena ameteremshwa, amekaa kama mtu mwingine aliniambia ati anakaa segere munegere.
Mm-hmm. Mm.
Aliniambia hivyo, nikaandika hapa, si ndio?
Ehe.
Segere munegere. Sasa anaweza tena akarudi tena huko juu.
Biblia inatupatia nafasi ya kuregeshewa kulingana na Obadia chapter 1 verse 17.
Ehe.
Inasema katika mlima Zayoni kutakuwa na ukombozi, kutakuwa na utakaso na kutakuwa na kuregeshewa.
Mhm. Mhm.
Kuna kitu katika Biblia tunakiitanga restoration na restitution. Mtu anaregeshewa na anaregeshewa na faida yake.
Mhm.
Lakini kama ni kuregeshewa,
Mm.
sio tu hivi hivi, kwa sababu ikienda haikuenda hivi hivi, ilifanyiwa ibada ikienda.
Mm.
Kwa mfano, mtu alikuwa na nyota ya kuzaa watoto. Unajua mtu anaweza kuwa na nyota ya kuzaa watoto wa kiume, wa kike, mama mapacha, na inaweza ibiwa hiyo hiyo tu.
Itakuwaje akiibiwa? Hata za.
Anaweza kosa kuzaa. Ndio maana kuna watu wanaendanga. Kuna kesi tu ulikuwa unaiombea hapa jana Thursday kuhusu mama alienda kutafuta mtoto kwa mganga. Huyu mganga na akapata.
Na akapata.
Na mganga huyu yeye haumbi watoto. Alitoa wapi? Alichukua nyota ya mama mwingine ambaye alikuwa anastahili kupata huyo mtoto, akahamisha huyu na wakafanya ibada.
Akahamisha huko.
Unaona sasa? Kwa hivyo kuna mama mahali fulani anaweza kuwa anapitia changamoto kwa sababu nyota imeenda.
Ehe. Mhm.
So nyota ya mtu ikimaliza kuibiwa, Na ndio maana Biblia inasema in the book of John chapter 10 verse 10, the devil is a thief, he came to steal, to kill and destroy. But
Maybe kuna watu hiyo umesema hawakuwa hapa, na ni kama hiyo picha tuko nao hapa kwa huyo mama nilimwombea.
Yes. Okay. Yeah.
Hebu sikiza hii. I want to know who are you? Eh? Wewe ni nani wewe unamsumbua? Usikii hiyo moto? Unasikia hiyo moto? Wewe ni nani wewe?
Mimi ni mkubwa, mkubwa sana.
Mkubwa wapi?
Hebu niacheni, yaani mnanifungia hapa. Oh.
Wewe ni mkubwa wa wapi?
Nitawaonyesha, nitawaonyesha. Mimi ni mkubwa wa makaburini, mimi mwenyewe ni mzimu.
Eh? Mkubwa wa makaburini? King.
Mimi ni gavana.
Wewe ni governor. Hakuna mkubwa kushinda yako?
Yuko.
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 Sasa unajiita nani huko?
Mimi najiita mamake Fatma.
Mamake Fatma.
Yeah.
Na kazi yako hapa ni gani?
Kazi yangu mimi huwa ninaua familia.
Umeua wangapi?
Nikikamata familia nzima ninaenda nayo.
Umeua wangapi hapa?
Nimeua watu wengi.
Umeanza na nani?
Nilianza na ndugu zangu wenyewe. Nilikula tumbo ya mama yangu.
Akatolewa uterus. Alafu
Hajazaa tena.
hawezi kuzaa tena.
Hajazaa. Hata dada zake wote mimi nimekula familia yao yote.
Ehe.
Hata kwao kote. Ni mimi peke yangu hapo, mji mzima ni mimi nina rotate.
Na
Mimi ndio ni gavana niliyekuwa hapo.
uliingia lini hapa?
Nilichukuliwa, mamake alikuwa hazai. Akatuendea mwenyewe kwa mzimu kutafuta mtoto.
Kwa mganga.
Tukamwekea huyo mkubwa gavana tu aishi naye kwa nyumba yake.
Huyu sasa. Ehe.
Ndio hivyo tunaishi tu na yeye.
Alichagua akasema anataka mweupe.
Alitaka huyo nyoka brown.
Akae brown na size hii. Alafu sasa unamtumia kufanya nini? Juu amezaliwa.
Yeah. Anakaa tu duniani lakini yeye yuko na roho ya nyoka.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Somebody say fire. Somebody fire. In the name of Jesus. And it is fire. In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Come out, devil. In the name of Jesus. Come out. Enda kuzimu. 1, 2, 3. Sasa unasikia namna gani?
Nasikia tu niko sawa, yani hata sijui niimbe ama yani sielewi, yani nasikia tu kama kitu hivi imeenda, imepeperuka.
Hujui uibe imeenda.
Sijui niimbe ama nicheze cheze ama
Uruke uko eh? Jesus. Sema Jesus.
Jesus.
Sema Jesus.
Jesus!
Sema Jesus.
Jesus! Nashukuru Mungu wapendwa, nimefunguka kabisa.
Si hata moja. Aha.
Mungu peke yake ndiye anaweza haya mambo. Nasikia niko sawa, nimekuja hapa mimi nasikia tu nilie hata.
Umeokoka?
Kila nikija hapa huwa nasikia tu nimesinywa. Nataka nirudi huko. Yaani nimekuwa tu naja lakini siko hata. Sasa nikaona nasikia tu nilie.
Ukusikia unasikia unalia kwa nini?
Nasikia tu kwamba siko sawa. Kuna siku hata nilipelekwa mahali, nilienda kabisa hivi na mtu. Na ilikuwa tu mahali kama hapa tu kanisani. Na watu walikuwa hapo, sikuwahi hata kuwaona tena maishani mwangu. Nilienda hivi hivi kwa mwili wangu. Na ilikuwa asubuhi, alikuja akanichukua nyumbani. Akanipeleka huko mahali, lakini watu walikuwa hapo ndani. Yule yuko na kichwa vizuri, lakini mwili umekatika tu hapa na amekaa. Sasa mimi tu nilishindwa nimepelekwa wapi huku. Mimi na watu ni wengi, lakini kila mmoja yuko tu na kasoro yake.
Kama kikanisa kikubwa, watu fani.
Huyu mkono wake iko tu haeleweki. Huyu anakaa kama ni nyoka nyoka. Mimi sikuelewa hata, na nikakaa hapo the whole day. Mwisho wa siku mimi nikarudi, nauliza mamangu, mbona yule best yako anipeleka mahali sikujui? Ananiambia
Kwani ni ndoto ama ni physical?
nilienda hivi, rafiki ya mamangu ndo alikuja kunichukua. Tulikuja tu huku Mombasa, mimi sikuwa hata najua Mombasa hiyo time.
Unapenda nyoka sana.
Ni
Ukiona tu unasikia umefurahi.
sana, na hata mimi mwenyewe
Unaziangalia kwa Facebook ama kwa Snake Park.
kwa Facebook, yani kila mahali tu nikiona nyoka mimi niko sawa. Na hata mimi mwenyewe pia naweza kaa tu na nijisikie tu, yani natamani tu nipate tu kitu kama nyoka tu, nikae tu na hiyo nyoka.
Lakini unaota mkiwa na nyoka. Mkifanya nini na nyoka?
Watu nafurahia tu, tunakaa, niko na mpaka mabeshte zangu.
I say you are free now in the name of Jesus Christ.
Umeona?
Hiyo ni powerful sana.
Kuna maswali nitakuuliza out of that.
Yes.
Unajua wewe kwa deliverance uko sawa sana. Alafu wewe umeharibu mpaka uganga mwingi sana pande hii huku.
Yes. Yes, Bishop.
Sasa nataka ukuje huku saa ingine tu teremko tuanzie hapa tuende tukibomoa yote huko. Uganga yote tukichoma.
Tukichoma kabisa.
Sasa unaona kuna watu wanapenda nyoka sana.
Yes, Bishop.
Wanafuga nyoka. Hata niona ingine, hata mimi kwa Facebook nilichungulia nikaona mtu amejimwagilia manyoka na haumwi. Sasa yeye anasema akiona nyoka tu anasikia, ati aliniambia mpaka ameweka notification ya hiyo ya snakes.
Kwa Facebook yake.
Ikianza live huko ndani snakes.
Snakes ndio zinaanza.
Anapenda kuona ma snakes. Na unaona akisema ya kwamba hiyo roho ikiwa ndani yake, ati mamake alienda kwa mganga akitafuta mtoto maana hapati.
Yes.
Sasa ndio akafunguliwa akapata huyu. Sasa vile Samueli Hana alienda kwa kuhani.
Yes.
Sasa huyu Hana mwingine ameenda kwa mganga kwa Eli wa huko.
Ameenda kutafuta msaada.
Kwa hivyo kunaendaga hivyo. Kuna uwezekano hata saa hii kule kwa hospitali kuna waganga wanazaliwa saa hii.
Yes.
Na kuna manabii wanazaliwa.
Kuna manabii, kuna waganga wanazaliwa, kwa sababu inategemea mtu amehusisha pande gani kufanya ibada.
Sasa huyo mtu anasema ati anapenda kuona nyoka sana. Pia kuna wengine wanapenda kununua nguo ziko na manyoka huko.
Yes.
Akinunua gari anachora nyoka Nissan.
Na unaona ni hii bado tunarudi katika ile subject ya nyota. Unaona huyu mtu kwa sababu kile kitu ambacho alistahili kuzaliwa nacho kimsaidia kwa mambo ya Mungu hakuna.
Ehe.
Kwa hivyo definitely ana attract mambo ya shetani.
Ehe. Na huyo amefunguliwaje na ametoka kwa origin ya mganga?
Huyu amefunguliwa because kwa Mungu kuna kitu inaitwa mercy.
Ehe.
Mercy, unakuwa exempted from punishment. Unaona sasa, kwa sababu amekimbilia msaada. Lakini hiyo ni deliverance ya hali ya juu sana, na sijaelewa kwa nini hatujapigia makofi Yesu kwa sababu ya kufanya jambo kama hilo.
Clap for the Lord. This is wonderful.
Hiyo ni deliverance isiyo ya kawaida. Hiyo ni deliverance ambayo inastahili kutufundisha mambo very deep sana.
Iko deep.
Unajua Biblia inasema Psalm 16 verse 4, wanaotafuta msaada kwa miungu mingine wana matatizo mengi. Sasa power of mercy hapa imetumika kunasua huyu msichana. Lakini unaangalia unaona ya kwamba kuzaliwa kwake, ndio unaona sasa kuzaliwa kwake kuna matatizo. Kwa sababu nyota hii imetoka mahali pengine. Mganga hana uwezo wa kupeana mtoto, lakini ibada ilifanywa. Ndio unaona sasa anastahili kukaa, kukombolewa mpaka afike mahali aanze kurudishiwa vitu vyake, maana hana kitu.
Aubwe tena.
Aumbwe tena, aanze kunenewa prophecy, aanze kuachiliwa, nyota zake zianze kufunguliwa, ndio aweze kujisimamia.
Maana hakuna shetani hana kitu.
Hana kitu, ni kuiba, alikuwa ameiba.
Ni kuiba ameiba. Kwa hivyo hii kitu inaitwa love potion na whatever. Shetani hana upendo, ni kuiba ameiba.
Pia ni nyota. Unajua kila kitu ni nyota. Unaona kama sasa love, kama kuna mtu anataka maybe apendwe na mzee wake ama mke wake. It is a star. Kila kitu dunia hii ni star. So shetani, na mimi ni waganga, inafanya ibada ile mtu alikuwa anaonekana ako na upendo. Kama kule kwetu kuna mama mmoja alikuwa mchawi huko mahali yani Ukambani.
Kwa nini Ukambani?
Sasa huyu mama, unajua wachawi wa Ukambani hawafichangi, si kama wa mjini.
Hata kwetu iko.
Sasa huyu mama alikuwa anasema hivi.
Mjini wanaficha.
Alikuwa anasema hivi kwa Kikamba, itawekwa kwa Kikamba alafu niweke kwa Kiswahili.
Haya.
Alikuwa anasema no ona andu eli mendanite nimekiasia kibalaana umwe akathiu nonge akathiu andoso wendo
Wasi hata
niasia
sikuelewa kitu hapo.
nikiona watu wawili
Sikushikanisha. Lakini nimeona watu wawili.
kule kwetu kuna kitu inaitangwa muthea. Muthea ni irizi.
Oh, sika mote.
Wana sometimes wanaita kama ndio hiyo tu.
Ndio hiyo. Muthea.
Muthea.
Haya.
Sasa anasema nikiona watu wawili wanapendana. Na ni mchawi anaongea mchana tu, hata aongei ati ni kwa deliverance, anaongea tu watu wakisikia. Anasema nikiona watu wawili wanapendana na watumia kibalana, kibalana ni roho ya kuwa separate. Alafu anachukua that love.
Unaona sasa?
Sasa love potion.
Hiyo sasa ndio hiyo sasa inaenda inawekwa kwa irizi.
Potion of love.
Mtu mwingine anakuja anapatiwa hiyo. Unaona nyota ya wale imeenda. Sasa wale watawachana, na wengi sana waliachana kwa sababu ya huyo mama.
Na umesema ndio apewe lazima afanye ibada.
Sasa huyu ikimaliza kushikwa hapa kitambo, hiyo roho iingie kwa huyu, lazima ifanyiwe ibada, kwa sababu ni sheria ya ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili.
Ehe.
Kitu ikitoka kwa kiroho iende kwa kimwili, inapitia kwa madhabahu ndio ilicensiwe.
Na kuna kitu unarudia sana hapo. Ati kitu ya physical, vitu za kiroho lazima utumie vitu za physical ndio access vitu za
Yes. Ndio access, ndio ipatiwe ruhusa. Kama for example kuna baraka mtu anataka, haiwezi ikaruka tu ati itoke kwa Mungu ikuje na huko kwa mtu. Lazima ipitie kwa madhabahu, ikuwe licensed kuoperate katika ulimwengu wa kimwili.
ehe ehe
Maana ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho ni vitu viwili tofauti sana. Ndio naona pande ile ingine wanaelewa hiyo sana.
eh
Huku kwetu ndio hiyo knowledge imepungua.
eh
Watu wengi hawajui hiyo, wanafikiria kwamba Mungu anaweza kuamuka tu from nowhere akubariki na magari, akubariki na mashamba, akubariki na ndoa. Haiendi namna hiyo.
ah.
Lazima ifanyiwe ibada hiyo roho ndio iingie. Sasa wale wa love potion wanaitishwa kitu, wanaweza itishwa ng'ombe, wanaweza itishwa mbuzi, wanaweza itishwa chochote, wataitishwa kulingana na ukubwa wa hiyo. Huko inaendanga na ukubwa, dhabihu inaendanga na ukubwa wa hiyo, na hata huku inafanya kazi namna hiyo. Huwezi kuwa unahitaji gari na mtu mwingine anahitaji pikipiki na nyinyi wote mnafanya ibada the same. Haiendi namna hiyo.
Uzito.
Uzito wa kile unataka. So ukitaka V8 uzito wake.
Ukitaka V8, ukitaka baiskeli.
Dhabihu, uzito wa dhabihu.
Kwa hivyo kama kuku haiwezi kaleta V8.
Kuku haiwezi kuleta V8. Haiwezi kuleta V8.
That's why wengine wanaitisha kwa ng'ombe huko.
Yes. Na wengine milioni, mamilioni ya pesa.
Wanauza mashamba.
Yes. Kuna nyota, kuna msichana mmoja Bishop nilimuombea, alikuwa na gift kubwa ya kufanya biashara. So walipoona ako na gift kubwa, wakaenda wakampeleka kwa mganga.
Eh.
Walipompeleka kwa mganga wakaitishwa milioni 3 ndio wakamata na za Kenya, na wakaitoa.
Ah, za Uganda ama za Kenya? Eh, na maisha.
Wakaitoa. Kwanza kule wakiitishwa kitu hakunanga ati wacha tukaone kama tutapata. Huko ni command. Ukiambiwa mbuzi 5 iko na pembe 3 na lazima ulete.
Eh, unajua najaribu kuimagine. Unajua that 30,000 za Kenya ni milioni 1 ya Uganda.
Yes.
30,000.
Yes.
Sasa ukisema milioni 3 za Kenya, that's a lot of money.
It's a lot of money.
Zikaenda ndio afanyiwe hiyo kitu.
Yes.
Sasa katika ulimwengu wa huku kwetu kwa Yesu Kristo, mtu akitaka vitu, uzito wa ibada inategemea.
Uzito wa ibada unategemea. Madhabahu ya mtu ndio inategemea atapata nini.
Ehe.
Madhabahu ya mtu ndio inategemea hata maneno yake kwa anga ina command ya aina gani.
Ehe.
Kuna vitu huwezi amrisha kwa anga kama madhabahu yako ni kidogo. Na ndio inategemea. Ndio unaona katika kitabu cha First Kings chapter 3 hapo unaona Suleiman ana Biblia inasema licha ya kuwa Suleiman alikuwa anatoa dhabihu sehemu tofauti tofauti, lakini kuna madhabahu moja ilikuwa Gibeon na alikuwa anaenda mara kwa mara. So siku moja akapeleka ng'ombe 1,000 akasichinja kwa madhabahu. Na Mungu siku huo naye akaja akamuuliza kwa ndoto, unataka nini?
Mungu anauliza mwanadamu.
Mungu anamuuliza, huyu amelala hata hajaomba.
Na ni wanadamu anaulizaga Mungu.
Na ni wanadamu wanakujanga kuomba. Sasa hapa ni Mungu mwenyewe anakuja kuuliza unataka nini?
Hata hakungojea aamuke asubuhi.
Hata hakungojea aende fasting, hakungojea aombe, hakungojea, Mungu mwenyewe akaja kumuuliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhabihu iliyokuwa kwa madhabahu.
Ah.
Unaona hapa madhabahu unena.
Eh. Eh.
Ndio jana nilisema covenant speaks louder than prayer. Covenant speaks louder than prayer. Kuna mtu anaweza kuwa amenyamaza lakini covenant yake ina uzito, inaongea.
Hii umenichekesha sana. Bado tuko kwa nyota.
Yes.
Mtu mmoja alikuwa anauliza, mbona yule mzee anabarikiagwa na haubagi sana? Sasa naanza kuelewa hiyo. Kwa sababu naye kwa dhabihu anainuaga dhabihu kubwa sana. Kama Elijah.
Yes.
Elijah aliinua dhabihu hapo. Ameomba hata dakika moja haijaisha. Moto imeshuka tu pa. Na kuna Kuna watu wako kule kwetu huko Katoroni, wako Gorilla, wako wapi, na wameishi kuomba na hawajaipata chenye, wameanza kuzeeka na hawajapata hata hiyo gari wanataka.
Yes, yes. Yeah.
How can you advise those people?
Hata mtu kabla hajaomba, mimi naweza kumadvise aangalie status za madhabahu. Aangalie madhabahu because watu wengine unaona kama Elijah ilibidi kwanza aripee madhabahu kabla hajaita moto. Aripee madhabahu. Mtu aangalie madhabahu yake. Unajua Biblia inasema ya kwamba mahali mali yako iko, roho yako iko hapo. Mahali utajiri wako uko, roho yako iko hapo. Kuna watu unaweza kuwapata ukuta ya kwamba licha ya kwamba ni washirika, lakini roho zao haziko kwa madhabahu, maana mali ndio inategemea roho ya mtu iko wapi. Ukiwekeza sana kwa vitu vyako, roho yako iko huko. Ukiwekeza sana kwa Mungu, kama sasa vile unaona King Solomon, unaona roho yake hata kama alienda nyumbani, roho yake imebaki kwa madhabahu.
Where your heart, your treasure is, your heart is there.
Your heart is also there. Yes. So muombaji, muhuduma, mhubiri kama mimi na mtu yeyote ambaye anampenda Mungu, kabla hata hajaingia kwa maombi, angalia condition ya madhabahu yako. Ndio unaona Mungu anasema nimesikia maombi ya Kornelio na zaka zake. Kwa nini hajasikia maombi peke yake? Unaona sasa, amesikia maombi na dhabihu zake. So mtu yeyote akitaka kuomba, angalia, na kuna maombi unastahili kuomba ina demand sacrifice. Yeah, so that is very important.
Ile wakati tulikuwa tunaongea na wewe kuhusu nyota, na ukasema kabla usimame kwa hii madhabahu unainua dhabihu.
Aha. Yes.
Sijawaambia hawa,
Aha.
na uko na secret nyingi sana.
Amen.
Ukainua dhabihu ya mbuzi mzima,
Yes.
yani in form of money.
Yes.
Ukasema hiyo nimeweka hapo ni because we lead through matendo.
Yes. Yes.
Hii ibada ambayo tunafanya between now and Sunday ni ya kupatia watu their stars,
Yes.
na tunaweza tukafundisha, tukahubiria watu, tukawaombea, but they are not getting to the qualification, because ni kama vile tumesema ibada ya nyota is a very serious thing.
Yes. True.
Ni mambo ya kufa na kupona.
Yes.
Mimi nimeambia hawa watu ambao tuna minister kwao, wajaribu mtu wa chini sana atoe kitu kinatoshana kama mbuzi.
Yes.
Hatujui hii kitu tutafanya lini tena. Kuna watu wanatoka mpaka ng'ombe hata 2 hata 10 wakitafuta hii. Na juzi nikiombea mtu, kuna mtu mmoja aliniambia nakibisagwa na buzi. Ati buzi nakibisha yeye. Nikashindwa buzi nakibisha mtu namna gani? Baadaye nikapata revelation.
Yeah.
Hiyo buzi inakibisha yeye ni dhabihu ilitolewa.
Ilitolewa.
So ni madhabahu ile inapiga yeye.
Yes. Yes.
Wengine wanaotaka ng'ombe ikiwakibisha, ni ile ng'ombe ilitolewa huko kwa waganga huko inawapiga.
Ndio madhabahu ile inawapiga sasa.
Wakuchekesha sana, alisema ati anafukuzwa na kuku. Can you imagine kuku? Kuku inakibisha mtu.
Ehe.
Ninaweza nikajificha na kisu hapo kwa kona, nirarue yote hivi tu, liwe na liwalo.
Ehe. Uichome.
Kuku inakibisha mimi namna gani, na kuna kisu na kuna tray hapo na kuna moto hapo. Sasa kumbe ni ile madhabahu ilitolewa kule.
Yes.
Sasa usiku unafunguliwa macho uone chenye una fight nacho. So lakini wale watu tuko nao wa Kristo hawakufundishwa mambo ya altars, hawakufundishwa mambo hiyo. But kabla tuende hapo, mtu anaweza akakuwa na more than one star.
Yes, mtu anaweza kuwa na hiyo ni swali nzuri sana Bishop, kwa sababu watu wengi hawajuangi hivyo. Mtu anaweza fikiria tu wakati tumekuja ku revival ya kuregeshewa nyota, anafikiri ni moja. Mtu anaweza kuwa na uwezo wa kuwa na nyota nyingi.
So hata wale wako nazo watafute zingine.
Hata inacho sense hakuna mtu anastahili kuwa na nyota moja, kwa sababu nyota ni uwezo wa kukuwezesha kufanya vitu nyingi. Kwa hivyo kuna watu wako na nyota 10, kuna watu wana nyota 20, kuna watu wana nyota ambao zinafanya kazi kulingana na umri kiasi gani ule umefika. Unaweza kuwa Ukizaliwa mpaka ufike maybe form 4 haikufanya kazi, inaanzia kufanya kazi mbele. Kwa hivyo inategemea assignment ile Mungu amekupatia. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na nyota nyingi, simsaidie.
Na ile ulikuwa unasema mzee mmoja kwa Biblia aliota akaona nyota 11 zinamuinamia,
Yes.
alafu na mwezi na jua.
Na mwezi na jua. Yes.
Nyota 11 ilikuwa inamaanisha ni ndugu zake, si ndio?
Nyota 11 ilikuwa inamaanisha ni ndugu zake, mwezi, mama na jua baba yake.
Mwezi mama, jua, maana babake alikuwa na kikubwa sana.
Yes.
Na pia the sun and the moon, they are also regarded as the stars also in heaven.
Yes.
When we talk about huyu mtu ameona zinamuinamia, inamaanisha nini? Zimetoka kwa hawa zote zimebow kwake.
Inamaanisha kwamba huyu mtu ameona nyota zimemuinamia, ana uwezo, tunamuitaga family deliverer. Ana uwezo wa kukalisha hao wengine. Nyota yake ni kubwa. Nyota yake, hizi zingine zitategemea yake.
Na ndio maana baadaye after some time walitoka huko, walikuwa wakaenda kubow, wakapewa mashamba kule Egypt.
Yes. Wakaenda kubao, wakaenda kutegemea msaada wake. Yes.
Hata babake na mamake walienda kweli,
Hata baba yake na mama yake, ile ndoto ikaja kutimia.
ikatimia.
Kwa sababu huyu kijana Yusufu alikuwa na nyota yake ilikuwa na ushawishi mkubwa, ilikuwa inang'aa sana. Na ndio unaona pia kwa Daudi wakati sometimes walikuwa wameenda kupigana vita, wale wanajeshi wenzake wakamwambia, tafadhali tusiende vitani na wewe tena. Nataka ukae kwa sababu ukiuawa taa ya Israeli imezimwa, maana nyota yako ni kubwa.
Kwisha.
Ni kumaanisha kuna watu wako na nyota kubwa kushinda wengine.
Kushinda wengine.
Na pia ukubwa wa zile nyota nazo zinategemea madhabahu. Inategemea madhabahu ya mtu. Huwezi ukapatiwa nyota ati uko na nyota kubwa na hauna madhabahu kubwa.
Kama hiyo ya Yesu ilikuwa kubwa, maana ametolewa kama dhabihu kubwa.
Kama ametolewa kama dhabihu. Kwa hivyo nyota ya Yesu ilikuwa inang'aa zaidi. Na ndio unaona within 3 years and a half ile kazi Mungu amemwandalia ameimaliza. Within 3 years and a half akasema it is finished. The work that God gave me, it is over now.
Kwisha.
Yes.
Kuna ile kamzee kalikuwa kamepanda juu ya mti. Na maandiko inasema kanaitwa Zakayo.
Yes.
Kalikuwa tajiri sana.
Kakupindukia. Katajiri kakupindukia.
Kalikuwa na nyota nyingi.
Yes.
Lakini ni kama hizo nyota zote ni za watu, kamechukua kamejibandika.
Unaona kalikuwa kamechukua ni mali ya watu, ni nyota za watu, kanatajirika na mali ya watu. Kuna watu ambao wanaendelea in expense of the others. Anachukua hii, anachukua hii, anachukua hii, anachukua.
Tuko nao Kenya.
Kabisa, kabisa. Hata hii Mombasa wamejaa. Na siku ya leo Bishop tukiomba, sitawahama sirudie hao watu.
Niko nataka kusema. Na wale wako pale.
Na hata wale wako pale kwa kamera, kwa YouTube, kwa Facebook, nyota ile ambayo inatumikishwa, nyota yako iliibiwa na inatumikishwa. Ukijiunganisha na hii neema, hiyo nyota inarudi mahali ulipo na utaendelea in Jesus name.
In Jesus' name. Na ukiweza, as I'm telling you, I'm the host and my presenter is called Apostle Kiilu. This is a man of God that has shaken this nation through many things he's doing in the altar of Jesus Christ. Na kwa sababu amefanya research kubwa sana ya mambo ya uganga, uchawi, umeandika vitabu kuhusu madhabahu, kuhusu macovenant, kuhusu nini, kuregeshewa hizi vitu. Now, the question I wanted to ask you, kuna watu wanasomaga mkono ya watu, ati wanataka kuona nyota ya watu.
Yes.
Ni makoni manama, ni watu wanajua chenye wanataka kufanya.
Hao sio makoni man. Hao ni watu wenye ujuzi wa nyota. Unajua uchawi imegawanyika. Kuna wachawi ambao wana deal na hiyo department. Uchawi iko na departments.
Asi?
Kuna wachawi ambao kazi yao ni kushughulikia nyota. Tunaoitanga astrologers. Narudi tena tuna
Yeah, ni kama vile kwa Mungu kuna ma teachers na ma prophets na kuna wale hivyo.
exactly. Yes.
So kule pia wamegawanyika hivyo.
Huko huko tu wamegawanyika hivyo. Ndio maana sasa wakati ulikuwa unasema hii injili haiendi kila amini ihubiriwe kila mahali aina hii, kwa sababu nayo hii ni ya huku, ni tumepatiwa hiyo ya kurescue. Ni kama sisi sasa tumepatiwa ya kucounter attack wale.
Sisi tumepewa deliverance kupiga.
Tumepewa deliverance, tunapiga huko, tunanyakua, tunaregeshea watu. So kuna wale pande ile ingine hao tunawaitanga stargazers, astrologers, astronomers. Kazi yao they study Wanaweza kukuangalia ukiwa umekaa hivi, wajue uko na nyota gani, umebeba nyota aina gani, hiyo nyota inakusaidia kivipi, wanaweza wakaichukua namna gani. Na sasa wewe unaona sasa, kwa sababu ya kutofundisha hii mambo sana katika huku kwetu, unakuta mtu yeye hajui kama hata anaibiwa nyota. Unaona? So wana uwezo na wanaweza wakasoma mkono wa mtu na wajue, sio kitu ya utani. Wanaweza wakasoma na wajue huyu mtu ni engineer, huyu mtu atakuwa pilot, huyu mtu atakuwa businesswoman and businessman.
Ehe.
Kuna kitu huwa tunasema ya kwamba kazi ile kubwa duniani hii ni kudiscover the purpose where you were born. Lakini tukiwa na hii neema ya kudiscover nyota, utaona watu watasaidika haraka, kwa sababu na pia pande hii tutawasaidia. Kwa hivyo pande ile ingine wao wanakuanga ni wezi tu, na ukienda kusomewa usione kama atakusaidia, anakusomea na anaiba. Sasa shetani ni muongo. Shetani ni muongo, ukweli hauko ndani yake. So akikuangalia atajua wewe kweli wewe ni engineer. Na ukitoka hapo hiyo nyota ameiba.
Ameshaenda nayo
Anapeleka kule kunaitwa soko. Wao wanakuanga na soko. Kuna soko inakuanga chini ya bahari.
soko huku,
Inaitwa demonic market. Wanaendeanga huko. Unaenda unasema
si twende huko leo kwa maombi,
Tutaingia huko kwa anga siku ya leo. Mahali nyota yako ilikamatwa inafunguliwa.
twende huko tutapiga
There is a market.
Kuna soko.
Yeah, there is a market under the sea. Na iko kwa Biblia, it is under the sea. Wanauza nyota za watu, wanauza soul za watu, nafsi za watu. Sasa wale wanakujanga na unaulizwa unataka nini? Anasema mimi nataka ya ndoa. Kumbe iko tu unauziwa.
Kwa hivyo ile kamsemo kanasemeka ati vitu zinatoka chini ya bahari, under the sea, ni kweli.
Ni kweli kabisa. Unasikia Biblia inasema ya kwamba wameweka dhahabu kama mchanga chini ya bahari, wameweka.
Chini ya bahari. That's why kuna watu wanaotaka wakiwa chini ya bahari huko, na wanatuambia kuna magari, kuna mashamba.
Yes, yes.
Unashindwa mashamba zinafanya nini huko?
Kuna dhahabu, kuna kila kitu. Wanasemanga wanaona kila kitu kwa yao.
Kuna kila kitu. Oh, my viewers, you are learning a lot, and I believe that by the end of today, your life will never be the same again in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Tumeona mambo ya nyota imeongelewa sana hata kwa everywhere, hata kwa gazeti nimeona kuna stars, watu wanaangalia. Kuna moja inaitwa Capricorn, zingine nimesahau, lakini huwa ziko zimewekwa na ni kitu ambacho is so, hakuna opaque, hakuna opaque hapo, ziko zimesemwa.
Yes.
Mi nimefanya theology, nimefanya degree ya theology, nilikuwa nauliza maswali mingi sana mpaka mwalimu ananiuliza, ai, tutashindia hapo.
Yes.
Namwambia I want to understand.
Yes.
Anasema hata hizi weeks and month, week iko na Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Yeah.
Zikiwekwa na wale waliweka, they were dedicating that day to a certain star.
Star, exactly.
Kama ni Sunday was dedicated to the sun, Monday to the moon, Friday like that. Na hata ukifika kwa January, February, March, April, utakuta kuna vile zilikuwa zinamaanisha, ziletwa na Roman Empire.
Yes, yes, yes.
Makalenda zile tuko nazo zilianza wakati wa Roman Empire.
Exactly.
That was few during the time of Jesus ndio Roman ilikuwa imeanza kuingia.
Yes.
Maana wakati wa Danieli ilikuwa Greek and Persian Empire.
Yeah. Yeah.
Wakati wa Yesu ilikuwa Roman Empire.
Yes.
So wakati wa Musa, Musa alipotoka Egypt, kuna kalenda ilianza siku hiyo. Hiyo ndio ilikuwa the first day of January.
Yes.
Though hawako wanaita January. So wakati Jesus alikuja, nao wakaleta kalenda. Ndio naona kalenda ya leo tumefika 2022.
Yes.
So ukiangalia ile miaka Yesu alikuwa hapa mpaka saa hizi bado ni 2022.
22.
But wale walipokuwa wanaweka hizo siku waliziweka kulingana na how they dedicate to the star. And the Bible says make sure you don't give glory to the hosts in heaven.
The stars.
That's the stars in heaven.
Yes.
Maana Mungu alijua watu wataenda kuziabudu.
Exactly. Yeah.
Na kuna connection hiyo, maana Abraham aliambiwa hebu enda kwa mlima, hebu angalia juu. Akaona nyota, akaambiwa ahesabu. Akasema ni nyingi sana. Sasa Mungu akamwambia sasa convert those ones to your children.
Yes.
Vile ukienda Uganda ama Tanzania wana convert Kenyan shillings to Tanzanian shillings, lakini value ni ile ile.
Yeah.
So akaambiwa vile unaona nyota, na utakuwa na watoto wengi kama hizo nyota.
Na that means watoto wote wa Abraham wana shine kama nyota.
Yeah.
Ndio unaona wale watoto wote alizaa akina Isaac, Isaac akazaa Yakobo, wote walikuwa ni mastars. Hata ukiona zikiinamia Joseph, zote ni zile mastars.
Yeah. Bado walikuwa yeah. Yeah.
So briefly kabla tutoke hapo because of time and other businesses, how can you protect your star not to be taken? Because umesema kuna wachawi, kuna warogi.
Yeah. Na hiyo ni swali nzuri sana, Bishop. Mtu akimaliza kuredeem star, kuna process ingine ya kuiprotect. Kitu yoyote, kama vile tumesema, kitu yoyote kwa Mungu is in form of star. Na ndio kabla sijafika hapo, kuna hiyo umesema kama unaona kama hiyo mataifa ambayo inaelewa hii mambo ya nyota, unaona bendera zao imewekwa nyota.
Ziko na kanyota. Na ni nyingi.
Yeah, unaona zimewekwa nyota.
By the way, nyingi sana ziko, lazima utaona nyota.
Yeah. Wanaelewa. Hata kuna ibada inafanyangwa kwa nyota. Kuna ibada, kuna warogi na wachawi ambao huwa wanaweza wakasafiri.
Wale wanapaa huku juu.
Wanapaa na maoteo, wanafanya ibada kwa nyota.
Si tuwatembelee leo
Tutawatembelea siku ya leo.
kwa maombi, lakini
Tutawashusha na moto
mimi nitawachoma sana
kabisa na watawachilia nyota zetu.
kabisa.
So mtu anaweza akimaliza kuredeem nyota yake, next step you dedicate.
Your star.
You dedicate your star. Anytime you see anything unique in you, dedicate it.
You dedicate it.
Ukioa, dedicate your marriage, kwa sababu hiyo ni nyota ya ndoa. Ukipata kazi, hiyo ni nyota ya kazi, dedicate hiyo kitu. Ukifungua biashara, hiyo ni nyota ya biashara, dedicate.
Dedicate it.
Yeah. Ukiwa na safari ya kwenda ng'ambo, kwa sababu ni nyota ya kwenda mataifa, dedicate it. Kudedicate inamaanisha nini? You commit God to be committed in protecting what you have dedicated to him. Yeah. Lazima ucommit. Mungu akikupatia kitu, si wajibu wake ailinde ukiwa nayo. Ni wewe unakuja tena unaidedicate kwake. Sasa unampatia ruhusa, anailinda.
Do you want to connect that with the first fruit?
It's the same like first fruit. You dedicate.
Oh, yeah.
You unapeana, una dedicate. Ukikosa kitu yoyote huja dedicate, haina protection.
Na ndio maandiko inasema the reason is why we give first fruit ni kwa sababu ya kukalisha baraka, kukalisha.
Kukalisha baraka kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba.
Because kupata umepata, lakini inaweza ikaenda kesho.
Yes.
So first fruit inatoleagwa ndio zile baraka uko nazo.
Ikuwe protected.
Na unajua wakati Wanaisraeli walitoka 40 years kwa jangwa, the first city waliingia inaitwa Jericho.
Yes. Yes.
Kwanza walikuta ukuta hapo. Lakini Mungu akawaambia hata mkiona vitu si zenu, hizo ni first fruit, ziletwe kwa madhabahu.
Yes. Yes.
So wakaenda wakakuta vitu mzuri, gold nini, lakini mzee mmoja akachukua akaficha, anaitwa Akan.
Yes. Akan.
Akaficha, akafikiria watu hawatajua. Oh, Mungu alikasirika, alichapa watu.
Akawaletea taabu, Mungu akaleta taabu nyingi sana kwa Waisraeli mpaka wakampiga mawe wa Akan wakamumaliza.
Walimwekelea mlima ya mawe hivi.
Ni mawe, yes.
Na ni Mungu kwanza alisema, Mungu alisema apigwe na mawe akufe. So walipotoka hapo, walipoenda the other city inaitwa Ai.
Yes.
Huku waliambiwa sasa ni zenu, maana ile ya kwanza mlimenipatia, hii ingine ni yenu yote.
Yes. Yes.
Hey, tunasoma mambo mengi.
First fruit ina dedication hiyo inasaidia.
So umesema kudedicate.
Kwa hivyo mtu akipata nyota unaidedicate. Kitu yoyote unapata ya kwanza ya Mungu una dedicate. Unajua hata watoto, hata mtoto yule wa kwanza wa kila mtu anastahili kuwa kwa madhabahu. Ni vile Mungu, ni vile Mungu.
We ni number what kwenu?
Mimi ni 13.
13.
Yes. Mama mmoja.
We ndio last born.
Mimi ndio last born.
Hey. Hata nilikuwa nasema na mama yangu ni namba 1. Hey, tuko 7. Lakini mimi niko namba 1 2 3. Niko namba 3. So unasema sasa kama mtoto wako wa kwanza ulifaa
Ukibarikiwa na mtoto wako wa kwanza, wazaliwa wote wa kwanza Ndio wanastahili kuwa wanaosha church, ndio wanastahili kuwa wanafanya kazi hizi zote, ndio wanastahili kuwa wanafanya kila kazi hapa.
yeah. Ehe.
Kila mtu, mtoto ule wa kwanza ni mali ya Mungu.
Sio umewachallenge sana hawa.
Sasa ni vile Mungu alipeana njia ya kuredeem.
Ehe.
Akasema mtoto wa kwanza huwa anaredeemiwa na mwana kondoo.
Through Jesus now.
Through Jesus. Unaona Mungu mwenyewe Yesu Kristo ndio mwana wake wa kwanza.
Ehe. Yeah.
Sasa unaona vile yeye mwenyewe alimredeem, akamtoa kama kondoo, mwana kondoo.
Ehe. Yeah.
Sasa kila mtoto, kila familia, every firstborn.
The firstborn.
Yeah. Ndio maana tuko na message huwa tuna preach ya breaking the curse of the firstborn. Kwa sababu walizaliwa tu hivi, mtu akakuwa ni mtoto wako, anakutafanyia kazi, anafanya kazi za kawaida. So analeta laana kwa sababu Ezekiel 44:30, malimbuko ya kwanza, kila kitu yote ya kwanza inastahili kuwa ya Mungu. So mtoto wa kwanza mtu akibarikiwa naye, unamredeem kwa madhabahu. Unakuja unapeana mwana kondoo ndio uchukue ule mtoto, ni kulingana na Bible, uende naye sasa akakufanyia mambo yako. Kama sio hivyo, ndio tunaanzanga sasa kuvunja ile laana ya mzaliwa wa kwanza.
Nilifundisha hivyo umesema siku moja. Ile kitu niliona sijai sahau. Watu wengi waliniambia unaongea nini? Sisi au tulipata tukiwa shule university tukatupa kwa choo wote. Firstborns. Na ukiangalia hii kizazi cha wakati huu, firstborn ziliendaga.
Yeah. Na zile ma firstborn ziko zinang'ang'ana zaidi. Ukiangalia firstborn katika kila familia, unaonanga wanaweza kutawaliwa na wale wako chini. Hawana usemi, hawana uwezo. Enda huko mashambani utakuta wanaajiriwa na wale vijana wa mwisho katika hiyo familia. Wale wasichana wa kwanza wa familia wanahangaika kwa sababu inaitwa laana ya mzaliwa wa kwanza. Alikuwa ni wa madhabahuni, alikuwa aletwe. Na Biblia ikapeana njia ya kama utamchukua unalete mwanakondoo. Alafu sasa unaenda na mtoto, kondoo inawachwa inawakilisha yule the firstborn. So mtu yeyote ambaye ni firstborn, na ndio maana kuna watu bishop wanatusikiza saa hii na ni firstborn. Na wamejaribu maisha imekataa. They need to redeem themselves. Hata mimi nimejifanyia hivyo, hata nimefanyia watoto wangu wote hivyo, kwa sababu nilijua ya kwamba unajua Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kutokujua.
Yeah.
Yeah. So ni knowledge ambao inaweza ikasaidia mtu sana, especially firstborns.
Hata mimi nilijidedicate, maana sikumbuki vile nilidedicatiwa. Na sana sana tutakuta watoto nimeletewa for dedication. Bishop, hii mtoto nimepata juzi, nidedicatie. Mimi naombea mtoto, nammwagilia mafuta. Alafu mama anachukua mtoto chwa, ameenda. Mimi nafikia ameenda kwa ATM alete dhabihu. Nangojea mpaka usiku inaingia. Mimi naenda. Sasa ashaenda, sasa tutamsaidia namna gani na anasikiliza hapa?
Kuna sababu kubwa. Kuna sababu kubwa. Hata mimi kuna wengine wanakujanga, unajua wajui dedication ni nini. Wanafikiri dedication ni kuleta mtoto hapa na unamtolea 50 bob. Ama unamtolea 200. Kuna sababu kubwa ile Mungu kuna sadaka alipeana kama zinatolewa kama mifugo, kama for example mwana kondoo, kama ng'ombe, unaona sadaka za aina hiyo. Kwa nini Mungu anasema atilete mwana kondoo? Kwa nini Mungu anasema ati Gideoni, vunja madhabahu ya baba yako na fahali dume?
Ehe.
Mungu alijua ya kwamba kondoo miaka hiyo
Wakati huo
itakuwa tu kondoo mwaka huu. Ng'ombe mwaka huo wa Israeli ni ng'ombe.
bado ni ng'ombe sasa. Ehe.
Mungu hakutaka kusema pesa kwa sababu alijua akisema pesa wakati huo zitakuwa zime lose value, zitakuwa zimebadilika.
Mashekeli saa.
Noti ya 1000 itakuwa haina value tena. So vile ng'ombe ilikuwa inauzwa wakati huo, sasa anataka value tu ya the same same value. So dedication yote Mungu katika Biblia inafanywa na kondoo.
Ehe.
So mtu yeyote anataka kudedicate mtoto afanye value ya kondoo kwa miaka yake ile anakaa. Value ya kondoo ni pesa ngapi? Sasa una qualify kudedicate. Unajua kuna aina nyingi sana ya sadaka na watu hawajui.
Unajua mambo ya sadaka iliwachagwa na wahubiri juu ya kuogopa. Kama ukisema hivyo kuna watu wanasema ni pesa unataka.
Ama ni kondoo. Kama hiyo umesema kondoo, sema anataka kukula nyama.
Amekuja Mombasa kutafuta kondoo na amewacha kondoo mtoto wa ndege.
Sasa kama TV imezimwa tayari. Sema, ni wakora. So madonikia ndio tuko nao wengi sana.
Lakini lazima watu wafundishwe ukweli, ndio utafungua watu.
Lakini kwa nini watu wana fight against the altar of God na hawa fight against the altar of the devil?
It's because it's a demonic strategy. In a demonic strategy ndio ipunguze watu kanisani, wapunguze nguvu za madhabahu yao. Shetani anajua kule, mkifuata vile Biblia inasema, madhabahu itakuwa na uwezo, kubarikiwa kutakuwa ni haraka, kupenya itakuwa ni haraka, miujiza itatendeka kwa haraka. So ni system ya shetani, na unaona imeingizwa mpaka kanisani kiasi ya kwamba mtu anaweza kusikia kitu kama for example fungu la 10. Unaweza kusikia kutoka tangu mtu azaliwe na sasa kuna miaka 40 na she don't tithe. Because it's a system of the enemy. Anajua ya kwamba as long as madhabahu itakwisha nguvu, hata neno ile inanenwa itawasaidia.
Hata ile kuhukumika haiko.
Hata ile kuhukumika, unajua ukifanya kitu ambao against God for long time, ile makali inazimwa.
Yeah. Nasimika. Tutawasaidiaje hawa watu sasa? Kwa sababu wamehama kanisa ile na walikuwa wanafundisha mambo ya tithe, wakaenda kwa kanisa ingine, wakakuja hapa, wakahama hapa, wakaenda kwako. I think wanakuja kwako sasa. Na bado hawatoi. Sasa napenda kuambia watu ukweli. Unaona garage, sasa hii enda magarage. Utakuta magari za wapendwa zimeandikwa Jesus is my Ebenezer. Zimeandikwa Jehovah Jireh. Si gari za Wakristo na utazijua kwa barabara tu.
Yeah.
Matitle vile zimeandikwa. This is the year of double portion. Alafu ukienda garage ndio zimejaa ndi. Kule barabarani kumejaa magari zimechorwa kamsichana kanakuwa karebo huko juu. Chini ni samaki ama nyoka ama signs za Illuminati.
Yes.
Hizo ndizo gari zimebaki huko na ziko smart sana. Hizi za watu wa Mungu zimebaki kule. Ukienda huku town utakuta mabiashara zile ziko shop to let. Si bado zimeandikwa huko vile ilikuwa imeandikwa. Alipohama aliwacha kibao yake hapo. Ebenezer shop.
Glory of God shop boutique.
Glory of God shop.
Lakini ndani glory hakuna. Hakuna kabisa.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Sasa kama hapo Mungu anasema, yani unatumia majina yangu hapo na mwongo wewe, hata hakuna tithe unatoaga hata fungu la 10.
Hata hujawahi dedicate biashara yenyewe.
Hata Waislamu wakifuga wewe uko hapo bado customer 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 customer, unatokaga saa 4 usiku, hata ile umepata fungu la 10 hakuna. Mungu anasema itoke hapa na hii jina yangu anatumiaga hapa. They are using my name in vain.
Yeah.
That is the reason as why many watu wengi wa Kristo wanachapangwa, wanagongwa.
Yeah.
Na anaweza akabakisha hiyo ya kuongea in tongues.
Yeah.
Rakusha katarara. Hiyo Mungu haondoagi. Ndio uchekelewe kabisa.
Ndio.
Ndio watu waseme hata hii tagi yake ni ya uongo.
Haifanyi kazi.
Rikarararara, shalala. Na umefungiwa nje.
Yeah.
Umelala siku mbili hapo na watchman. Watchman hata anachanganyikiwa na shida kuokoka ni nini sasa kweli? Yeah. Sasa umeamka saa 9, rako shakata na sabaratisha. Unasabaratisha nini? Sabaratisha hiyo kufuli kwanza ifunguke. Hii mambo za ingine sijui
Yeah.
turudishe Wakristo wote shule.
Yes.
Tuanze kutoka nursery. Tuje tukipanda hivi pole pole.
Sunday school.
By the time tunafika class 6 hapo ndio tuende form 1, maana siku hizi ukifika 6 ndio unaenda form 1 ya CBC. Mimi nakwambia hapo tutakuwa sawa. Because foundations they are very wrong.
Yeah.
Because Wakristo wengi hawana furaha. Na pale wako sasa wameokoka hawezi wakaenda kwa mganga.
Yeah.
Alafu nayo pande hii ingine naye Mungu hawezi akawapatia. Sasa wako hapo katikati.
Ako hapo katikati sasa.
Kule hawezi wakaiba, hata ukiangusha wallet hawezi akachukua, si ameokoka.
Ameokoka na amejazwa na Roho.
Nako huku kwingine kwa mganga hawezi akaenda. Sasa
Hawezi kuwa mshirikina pande hiyo ingine.
si mshirikana, si mshirikina na si mshirika.
Yes, ako hapo katikati.
Sasa kwa katikati. Hey. Ile kitu tunatengeneza saa hizi ni ile kitu itasaidia mtu tuone Yesu akionekana ndani ya maisha ya mtu.
Yeah. Yes.
Tuache kuishi tu tukisema ati Yesu ni mwokozi wa roho yangu, na haokoi pesa yako, haokoi afya yako, anaokoaga tu roho yako.
Yeah.
Hata hakuna mahali imeandikwa ati Yesu kazi yake ni kuokoa tu roho. Ni sisi tumejibadikia vitu zetu juu ya because we are very lazy.
Yeah.
Sasa tunasema Yesu ameokoa roho yangu.
Tumejiwekea mambo.
Lakini hapa hii hospitali iko hapa. Oi.
Watu wamejaa hapa.
Hata kwa hospitali hapo kwa vitanda wote wanaongea in tongues. Rika shakatarara. In the name of the Lord. He. Sasa hata nasi anashindwa, guys, sasa kuokoka nini jameni? Yaani tumeharibu wokovu mpaka tumefanya mpaka madaktari wanaona kama ni uongo iko. But kule chini kuna foundation ambao tuliharibu.
Yes.
But it's not too late.
Ndio unaona Biblia inasema Psalms 11 verse 3, kama misingi itaharibika, mwenye haki atafanya nini?
Atafanya ni mwenye haki.
Kumaanisha ni mtu ameokoka, lakini misingi ni mibofu. Sasa kila anajaribu kujenga akijengeki, maana misingi ni mibofu.
Atafanya nini? Na unajua hiyo statement ni kama yule mwenye amesema hapo ameoga mikono. Mwenye haki sasa atafanya nini?
Atafanya nini?
Na misingi ameharibu.
Inawachwa na misingi imeharibika.
Na Yesu pia akarudia akasema kuna nyumba ilijengwa lakini juu ya mchanga.
Changarawe.
Sasa ti upepo sijui dhoruba zikakuja zikaiweka. Nyumba ni mzuri mpaka finishing. Imetumia pesa mingi sana. Lakini misingi yake ni mibaya. Alafu akasema kuna nyumba imejengwa lakini misingi yake ni juu ya mawe. So hata ikuje nini haiwezi katigizika. Those are the Christians we have nowadays.
Hata ndio unaona Bishop, unaona hata anasema tena mbegu ilipandwa ikaenda kuangukia miiba. Hakuna mahali pa kumea.
Hakuna.
Ikapandwa tena ikaanguka kwa njia, ikadondoka na ndege wa angani.
Na ndege.
Ingine ikaanguka, lakini kuna zile zilianguka kwa Let me tell you, unaona hii maneno tunaongea hapa, kuna mtu anasaidika hapa.
Rotuba. Ndio.
Kuna mchanga mzuri uko hapa. Kuna mtu ameletwa hapa na Mungu akamate hiyo. Na kuna mtu ameamua saa hii tunapoongea ya kwamba hii mambo mnaongea ndio ilikuwa nimebakisha kuyaelewa, na mlipokuwa mkiyaongea nimeelewa. Na wameanza na misingi saa hii.
Oh yes.
Yes, na within 2 years there will be different people. Kwa sababu Mungu hakosangi watu wake kila wakati. Mungu hakosi watu wake.
Hakosi.
Kuna watu tu saa hii wanasema ndio hii, hii tu ndio. Na Mungu alikuwa ameanza kuandaa tangu last year. Wakuje kusikia tu hii.
Kwa hivyo hata wale wanatazama pale na hawa ni Mungu amewaleta ndio hii message iingie kwao.
Ni Mungu amewalete na ameandaa. Unajua Mungu ndio mwenye watu. Mungu ashawaandaa. Kuna wale tu ndio watatumika kama example. The next coming year ndio watakuwa wanaelezea wale wengine. Nilichukua hapo na nikaifanyisha kazi na ndio hii imefika hapa.
Oh my God.
Yes.
We need to be repeating this thing every time, every month.
Yes.
Every month. Kila mwezi. Because hapo umegusia vitu nyingi sana. Umeongea mambo ya nyota, ukaongea mambo ya madhabahu, ukaongea mambo ya fungu.
Yes.
Na itasaidia watu wengi sana. Because many of the people who are born again wako na kilio kingi sana.
Yes.
See, you are a pastor.
Yes.
Ukifanya one on one utaona wengine wanakuambia, "Pastor, mi sina mbele na sina nyuma." Unamuuliza, "Umeokoka?" Anakuambia, "Wacha hivyo. Si ndio tulianza kujenga hii kanisa na Apostle Ng'ang'a. Sisi ndio tulianza kujenga hii kanisa tukiwa na Apostle Meshack Kiilu." Anakuambia yani amekaa over 10 years, 20 years.
Yes.
Lakini bado hajawahi chomoka. Do you think there is something missing there? Kuna kitu opaque hapo?
Kuna kitu lazima ikuwe inawasumbua. Na mimi sometimes Unajua kuna kitu mimi sijakaa kwa Ukristo miaka mingi. Of course umesaidia kunilea sana. Lakini kuna vitu nilikuwa naona mkifundisha, ninasema hii nitaifanyisha kazi. Afadhali nisemanga nimeifanyisha kazi ikakosa kufanya kuliko niwache hapa hapa nikuje kufundishwa na mtu mwingine miaka ingine.
Ndio.
Sasa Wakristo wengi kwa sababu unaweza kaa kwa Ukristo miaka mingi na hautawahi kuona ina manufaa yake. Utabaki tu yule Mkristo wa kuokoka na ni sawa tu, lakini utakuta ya kwamba zile vitu watu wanabarikiwa nazo hauna. So mimi ninge advise watu na especially wale watu wanatupata saa hii. Every word unasikia ikinenwa kwa madhabahu, ujue kuna sababu kwa nini inanenwa saa hii. Kwa nini haikunenwa last week? Kwa nini haikunenwa last year? Kwa nini kanisa yako mahali ulienda haukuisikia? Umekuja kuisikia hapa. Ichukue hiyo neno saa hii ni kama yako, personalize that word.
Yes.
That word is not for your neighbor. That word is for you. That revelation is not for your neighbor.
Just for you.
That revelation is for you. Somebody say amen.
Amen.
Amen. Alafu uifanyishe kazi, usiwache neno, ifanyishe kazi. Hiyo tukipatiwa kama sasa tuko mzimu huu wa kunyakua nyota. Fanyishe hiyo kazi. Because next week ama next month Mungu analeta revelation nyingine kupitia mtumishi wake. Kama uliwachwa na hii, umewachwa. Sasa hujui italetwa lini, inaweza kaa miaka ingine miwili ama miaka mitano. Sasa ushapitwa na hiyo.
Inaitwa missed calls.
Inaitwa missed call. Umepitwa na hiyo. Lakini tukipata mtu ambaye anasema mtumishi wa Mungu, hiyo unasema niko hapo, nitaifanyisha kazi.
Yeah. Yeah.
Unajua Bishop, kuna kitu ulitufundisha kitambo. Ulituambia ukifanya kitu mara mingi unazalisha roho ya hiyo kitu.
Unazalisha roho.
Sasa unakuwa si ngumu tena kufanya. Ni kama fasting. Ukifast mara ya kwanza, ufast mara ya pili, mara ya tatu inaingianga automatic.
You are addicted to that.
You are addicted to that. Lakini ukikosa kuifanyisha unasikianga hii fasting unaona ikiwa kitu ngumu sana.
Yeah.
Hata una imagine kama unaonanga watu ni kama wanadanganyanga ati hawajakula. Kwa sababu unaona wakiwa strong, unaona wakiwa wanafanya kazi zao, lakini washazalisha hiyo. Sasa kupatikana mtu katika hii madhabahu saa hii, mtu ambaye anasema nitaifanyisha kazi hiyo mnaongea, within 1 year itakuwa madhabahu.
Yeah. Yes. Yeah.
Itakuwa imeachilia roho.
Umezalisha madhabahu.
Madhabahu na imeachilia roho.
Oh my God. Now, the other question I want to ask you, man of God.
Yes, Bishop.
There's so many people wanaomba wabarikiwe na hawatoi fungu la kumi. Kuna vile Mungu anaweza akaguswa akawasamehea tu, akasema juu umeomba sana, we chukua gari, we barikiwa.
Hapana, iwezi enda namna hiyo. Apandacho mtu ndicho avunacho.
Galatians 6 verse 7.
6:7. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unajua kuna in prosperity kuna ile tunaitanga foundation of prosperity. It is not the prosperity itself but its foundation. Inaitwa tithing.
Aha.
Tithing ndio foundation. Ndio hizi zingine zikuja kujengwa. So mtu yeyote ambao is not a tither, ndio unaona hata kule kwa dunia wanajua wanarudishanga hata kama hawajaokoka. Utaona makampuni makubwa inarudisha 10% to the society. Inaenda kujenga barabara, inaenda kujenga shule, maana msingi na ni principle. Uwe umeokoka ama hujaokoka.
Hizi makampuni kubwa they must
Hii hata ile ya watu, ile hata ile ya wale wa shetani, mabilionea wale hawajui Mungu, wanaweka kwa foundation of prosperity.
mabilionea na Yeah.
Because foundation of prosperity ni tithing. Unajua tithing watu wanafikirianga ni the amount of money that you bring. Lakini Mungu huwa anaangalia the faithfulness, your faithfulness. Tithe, Mungu anakupatia shilingi 100.
Aha.
Alafu anakuambia sasa iko kwa mikono yako, nataka nione uaminifu wako kwangu.
Yeah.
Ndio huwa ninasema wale ambao watu hawatoangi tithe hawataingia mbinguni.
Because Mungu ameshawaita robbers.
Asi wamepima na hiyo, robbers.
Amewaita huyu bora robbers.
Hata amewaita robbers.
You have robbed me. Hata Malachi chapter 2 ndio inaharibu kabisa. Inasema na nimewapaka mavi kwa uso.
Yes. Lazima watu leo warepent. Wale hawatoi fungu la kumi, lazima waombe, tuombe Mungu atusamee.
Malachi 2 inasema nyinyi mmekataa kutoa fungu la kumi na madhabahu.
Amewapaka.
Nimewapaka mavi. Unajua tafadhali matope bwana. Ama mkojo, ama mkojo.
Unajua mafi ni roho ya aibu.
Ni roho ya kukataliwa, ni roho ya kufukuzwa.
Unaweka biashara, customer anakuona anasikia kuchukia.
Hataki kuhusika na wewe. Unakuwa kuaibika, unakopa hapa, unakopa pale, unaaibika mtu mzima, lakini hauna amani kabisa. Maana umejaribiwa, uaminifu wako umekosekana.
Sasa Mungu anaita hawa watu marobbers.
Yes, na unajua robbers,
Na pale pengine inasema robbers and dogs they will not go to heaven.
yes, ndio nimesema hawataingia mbinguni. Na unajua robbers na thieves ni watu wawili tofauti. Robber ni mtu anatumia nguvu, yaani Mungu huwa anafanya kusema ya kwamba umetumia nguvu kumuibia.
Lakini ama wataona lakini hawataingia. Kuna maandiko inasema kuna wale wataona mbingu na kuna wale wataingia.
Yes. Lakini
Unajua Musa aliona na hakuingia.
Aliona promised land.
Ameongoza watu 40 years.
Akaiona ni ile
Akaambiwa wewe umegonga mawe wewe. Na aliambiwa wewe ongea na mawe itoe maji. Akaenda na kisirani. Alitandika na akainua tena akaigonga. Akaambiwa na wewe umegonga, utaona na hutaingia.
Utaingia.
Na kweli hakuingia. Na ile kazi amefanya hiyo.
Ni nyingi sana.
Unataka kusema tunaweza tukaruka hiyo yote tumeruka leo tukose kuingia hapa bwana?
Msingi, as long as misingi
Hatujakunywa bangi.
na unaona pia inaweza kuwa inamaanisha still also kuona baraka na usipati. Kuona baraka usipati. Kuona vitu na watu na usipati.
Kama yule mzee wakati wa Elisha aliambiwa, we juu umesema hivyo utaona na utakula.
Utaona na hautakula. Utaona na hautakula. Kuna Wakristo wengi.
Ama ndio nilikuwa naonaga nyama kwa kioo na niko na njaa.
Ama kuku zinasoma soti.
Nachoma.
Unapitia hapo unasikia lakini
Kwanza hapa nilikuwa nakunywa na mapua. Maana hapo mtu by the way unaona watu wameenda mbio, wakikaribia hapo wanaenda pole pole. Alafu kama hajashiba anarudi tena hapa anapitia hapo pole. Nilikuwa na hiyo tabia. Nilipoanza kutoa fungu la 10.
Ukaanza kupata uwezo wa kuingia ndani.
By the way unajua one thing you we ni wale watu ninajua because tulianza na wewe tukiwa tunachapa tu. We kwanza ulikuwa unatembea mguu mpaka pale ninasema. Wewe ulikuwa unakaa State House, sorry to say.
Nilikuwa naenda na
Mimi nilikuwa nakaa huko Makarioko huko. Nilikuwa nimekwambia siku moja nipeleke.
Lakini nao State House, hata kama nilikuwa nakaa State House, nilikuwa nimechapia huko State House ndani. Unakaa na president lakini huko ndani siku mbili bila chakula.
Guy, ulikuwa unaona na macho.
Na unaona na macho. Ndio uweke misingi.
Na napigwa picha lakini haikai kama wewe, ni kama mtu anaendesha V8 na mwili hana. Sasa tulikuwa tunaongea mambo tukiwa watu wadogo.
Yes.
Na juzi nilikuwa nikihubiria watu hapa nikawaambia wale watu ninajua tulikuwa serious tukiwa youth. Saa hii hakuna mtu ambaye hajapenya.
Yes.
Wale walikuwa serious.
Yes, yes, yes.
Wale watu ambao ni wa matendo. Because mimi I am a serious giver. And you are also a serious giver.
Yes.
I know you.
Amen.
Kukiwa na mikutano, kukiwa na makrusedi, hata ya hapa you have to support.
Yeah, yeah.
Kuna wakati apostle amekuja hapa ukaona amekuja nawe haukuja, lakini ukatuma 100,000.
Yeah. Yes.
Alafu akirudi hivi uka organize vile ataingia kwa kabla akuje juzi kwa crusade.
Yes, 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 yes.
Na crusade hiyo nayo uligharamika kweli.
Kabisa, kabisa.
Na pia mimi nagharimika. Sishindani na wewe, lakini kuna siku nilitoa na mimi milioni 1. Unajua maandiko inasema kile umetoa make sure mtu asijue, lakini for the sake of kufundisha watu, hata Mungu alitoa Yesu na tuliona.
Yeah, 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 yeah. Inabidi.
Ndio, na akasema na kila mtu abebe msalaba yake.
Yes.
So sometimes tunapenda kusema vile tulifanya ndio tuelimishe watu.
Ndio tuelimishe watu. Exactly.
Na ile Yesu alisema usionyeshe mwenzako ile ya kuficha aibu ya sadaka. Si dhabihu, dhabihu
Dhabihu hata haiwezi fichika.
haiwezi kufichika, lakini sadaka, maana mtu ako na shilingi 10 unataka kutoa. Na alafu kuna watu wa kukodolea watu macho kuangalia ametoa nini? Ametoa nini na mimi nimetoa 2,000. Sasa hapo unaambiwa wewe jifiche hapo, hata ukiweza weka kwa bahasha. But for the sake of kufundisha watu wajue ukweli wa huku kwa anga. Anga inataka a lot of care na watu waache kupuuza.
Yeah. Yeah.
Kupuuza ni nini?
Ni kama mtu ana hapo kwenu, niona kwa gazeti, mwewe imechukua nyoka ikaenda nayo juu.
Mm. Mm. Yeah.
Alafu kuna mtu alikuwa dereva wa bus fulani hivi, mwewe ikakuja na nyoka ikaigiza kwa dirisha, ikauma huyu driver.
Mm. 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 Kauma huyo. Yeah.
Alafu dereva akatoka, nyoka imekatalia hapa, akapiga duru, watu wakakuja wakaua ile nyoka, wakaenda kutafuta kuni na kibiriti.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Wakati wameweka kuni na wameakisha moto ile mwewe ikakuja ikachukua ile nyoka na imekufa, ikaenda nayo.
Ikakuja ikapita nayo. Yes.
Mwacho hapo na vibiriti zenu hapo.
Mm. Mm.
Sasa hapo akasema hatutapuuza hii mambo, si kawaida.
Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Akasema hii si kawaida. Hii mwewe mbona inakuja na inaona gari ati imefunguliwa kioo na hakuna mahali pengine pa kuweka ati ingize hapo na itoroke.
Yeah. Mhm. Ikaweka ndani. Mm. Mhm.
Alafu saa ile imekufa tena, imetoka wapi? Imekuja imechukua ikaenda.
Ikachukua tena nyoka yake. Mm.
Sasa kuna mambo si ya kupuuza, na tukiwa watu ambao watakuwa wanaangalia na macho yote ya kiroho na ya kimwili, tuache mambo ya kupuuza maisha, maana tusaidie watu ambao wanasikiliza.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Tuseme Mungu ako na sheria zake.
Ndio.
Watu walisema Musa ndiye alikuja na sheria, Yesu alikuja kuondoa sheria, lakini Yesu alikuja kuweka mikazo, because hatufanyagi vile tunataka, tunafanya vile Mungu ameweka.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Na ukitaka kupenya, fanya vile Mungu anataka ufanye, usipuuze hata moja.
Mhm. Yes. Mm.
Wale watafanya kulingana na my commandments, they will be my friends. That's what Jesus said there, John chapter 15.
Yeah. Mm.
Those people who will do what I want, they will become my friends, and I will bless them.
Mm. Yes. Yes.
So I thank God for that moment that we've been here.
Amen.
Na ninaamini kwamba kesho utakuwa na mkutano wa saa 11.
Mm.
Umesema utamaliza mapema.
Kesho nitamaliza mapema, lakini ndio watu wapate nafasi ya kuja sana.
Si basi tuanze 5.
Tuanze 5. Kesho ni Saturday. Ni leo by the way, lakini ni Saturday.
Huku inaitagwa saa 2 Mombasa.
Saa tu. Yeah.
Sasa tuanze hiyo 5.
Tuanze mapema, ndio tumalize ile kazi Mungu anataka kuifanya.
Ndio saa 1 tumalize.
Yeah.
Watu wakimbie nyumbani.
Yes.
Nayo Sunday tutakuwa na anointing service.
Double anointing.
Hii wiki tunaongea mambo ya to redeem the star.
Yes.
Ile Sunday ingine tutaongea mambo ya dedicating hiyo star before the Lord, so that isikuje ikanyang'anywa, mtu akanyang'anywa tena.
The star. Mm. Yes. Mm. Yes.
We protect.
Yes.
Na nimeona wanyama wote Mungu ameweka kwa hii dunia wako na protective mechanism.
Mm-hmm. Yes.
Wengine walipewa pembe ya kuprotect, wengine makucha.
Mm-hmm. Ingine sumu.
Kama nyoka huwezi ukaichezea, itakuuma.
Mm. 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 Mm.
Wengine wako na mechanism kama nyama kengine sijui kama unakajua kanaenda pole pole.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ukikachezea kanaingia hapo ndani.
Mm. Mm-hmm. Kakobe.
Kamsee.
Kamsee kobe.
Akanatembea tu kama kamsee hivi. Simba inakuja na ni kanyama kazuri sana, lakini huwezani nako.
Mm-hmm. Mm.
Ukienda kukauma kanaingia. Protective mechanism.
Yes.
So even the stars should be protected.
Yes.
Now, that's good. Umesema mambo ya protection, mambo ya redeeming.
Mm. Yes.
I think umejibu karibu mambo yote. Na kama kuna ingine, tukirudi hapa tena, we shall be releasing that.
Mm.
So my viewers and all the people watching and they are viewing this program, we are talking about stars. The stars ambazo zinaitwa birthright, ambazo mtumishi wa Mungu ameziongea kwa undani. Na kitu ambacho naweza nikakuuliza ni kwamba this week give yourself, just give it like a sacrifice. Hii wiki itoe kama sadaka. Tuko na kesho, tuko na Sunday.
Yes.
Upate redemption of your star.
Mm-hmm.
Kuna watu wanaotaka wakiibiwa wallet,
Mm-hmm.
na hiyo ina indicate kwamba kuna access wanataka kukunyang'anya baraka zako.
Yeah. Yes.
Wengine wanaonaga wakikimbishwa na waizi.
Mm.
Hiyo ni kumaanisha kuna wakora wa kiroho wanaingia kwa anga yako.
Wameingia kwa anga yao. Mm.
Na wengine wanaotaka wakishikwa na maaskari wawekwe ndani.
Hiyo ni kumaanisha kuna vifungo katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Maana Mungu anaongea na watu through dreams.
Yes.
Na I believe today's topic is very nice.
Very important.
We are going to repeat it after one month.
Yeah.
Tutakuita hapa. Utakuja?
Nitakuja. Napenda Mombasa.
Kwa hivyo utakuja?
Yeah.
Tutakukaribisha.
Asante.
Tutakukaribisha na tunaamini kwamba our lives will never be the same again.
Amen.
So my viewers, kama vile ambavyo umesikia mtumishi wa Mungu ndiye huyu na ako hapa leo, kesho na kesho kutwa. Ama tuseme kesho kwa sababu kesho ndio Sunday, leo ni Saturday. Leo jioni ikifika 5:30 mtumishi wa Mungu atakuwa anahudumia watu. He's a man gifted in so many giftings. Hata zingine hajaanza kuzimanifest katika hii madhabahu. But kwa sababu leo tuko na yeye, kuna kipindi atakuwa nacho, atuweze kutubariki, aweze kutuombea, afanye mambo haya yote after we are done with a little bit worship and also as we talk to God kwa dakika kama 15 tutampatia nafasi aweze kutuombea. Sema amen.
Amen.
Praise the name of Jesus. Uko hapo na umesikia mambo hayo yamekugusa na hujaokoka, nataka uokoke sasa. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yote. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele. Father, in the mighty name of Jesus, I welcome the anointing and the power of the Holy Ghost. Huyu ambaye ameamua kuachana na shetani, na mkabidhi mikononi mwako sasa. Na mtu aliibiwa nyota yake, kuna mtu alinyang'anywa nyota yake, kuna mtu aliona makosa aliyofanya, lakini Bwana tunaomba ukamsamehe, ukamregeshee nyota yake. May there be redemption of the star in the mighty name of Jesus Christ. Tunakemea mipango ya shetani iliyokuwa kinyume na maisha ya huyu mama, kinyume na maisha ya huyu mzee, kinyume na maisha yake sasa. In the name of Jesus, nakemea hiyo nguvu ya giza. I destroy the powers and the operations of the devil in the mighty name of Jesus Christ.
Mighty name of Jesus Christ, I speak the grace of God over your life, and I decree and declare your life will never remain the same again. Receive the blessing of God. Receive restoration of your star in Jesus' mighty name. Somebody say amen. Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Kuna wale tulikuwa nao wakatugeuka,
Nasema pigia Yesu makofi mazuri.
lakini hajatugeuka kwa siku moja. For sure there is.